Zanzibar inakaribisha azma ya serikali ya Uingereza ya kuunga mkono mamlaka hapa visiwani katika juhudi zake za kujengea uwezo sekta mbalimbali za maendeleo nchini. Hayo yamesemwa leo na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar, akiongea na balozi mdogo wa Uingereza nchini Tanzania, Bwana Rick Shan, aliyefika kwa ajili ya mazungumzo na mashauri juu ya mambo mbalimbali ya maendeleo.
Mambo ambayo tulizungumza ni kuhusiana na masuala ya usimamizi wa sheria, hasa katika masuala ya madawa ya kulevya, kupambana na madawa ya kulevya. Katika kuijenga tume mamlaka ya madawa ya kulevya ni pamoja na kuwasaidia katika mafunzo ya wafanyakazi, lakini katika kujenga taasisi kwa misingi ya mashirikiano na taasisi nyingine, kwa sababu haiwezi kufanya kazi peke yake, lakini na pia kutengeneza nyenzo za kufanyia kazi kama vile miongozo ya uendeshaji mashtaka, miongozo ya uchunguzi wa madawa ya kulevya, miongozo ya mashirikiano pale inapotokea mashirikiano baina ya mamlaka na taasisi nyingine za usimamizi wa sheria kama vile polisi. Kwa hivyo hilo lilikuwa ni jambo la msingi kuona vipi tunaendelea katika utekelezaji wa yale makubaliano ambao wao wanatusaidia kifedha na kitaalamu vile vile.
Mheshimiwa Othman amebainisha mikakati ya serikali katika kukuza sekta mbalimbali zikiwemo utalii, usafiri wa anga, utunzaji wa mazingira na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kama njia muhimu zitakazohamasisha pato na nguvu kazi ya taifa na hatimaye kuikwamua nchi kiuchumi.
Lakini jambo jingine ambalo tumelizungumza ni kuhusiana na mwendelezo wa utekelezaji wa kujenga serikali ya umoja wa kitaifa, hasa katika suala la kufanya marekebisho katika suala zima la uendeshaji wa uchaguzi, na hili tuliwaeleza hatua ambazo tumefikia hadi sasa na maeneo gani ambayo tunaweza tukashirikiana nao katika kujenga jambo hili. Lakini na la tatu ni suala la mazingira, kwa sababu Uingereza ni nchi moja ambayo baada ya mkutano ule wa Uingereza wa Glasgow wa mazingira, wao walichukua dhima ya kuhakikisha kwamba wanasimamia masuala hasa yanayohusu upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi ule wa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kusaidia hatua mbalimbali ambazo zitasaidia kuweza kupambana na hizi athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa upande wake, Balozi Shan amesema serikali ya Uingereza imekuwa ikifuatilia kwa karibu na mara kwa mara mageuzi katika mwelekeo wa mipango mbalimbali ya maendeleo hapa visiwani na Tanzania kwa ujumla ili kuhamasisha utekelezaji wake. Ametaja sekta mbalimbali ambazo serikali ya Uingereza inadhamiria kuzijengea uwezo ikiwemo ujenzi wa miundombinu katika kusimamia utekelezaji wa sera ya kupambana na dawa za kulevya, utalii, utekelezaji wa maridhiano, umoja wa kitaifa Zanzibar na biashara kupitia mifumo ya kisasa.
The UK is committed to ensuring that we direct our UK investors towards Zanzibar and really welcome the ongoing dialogue we have on what are the priorities for Zanzibar and investment and how do we best find the right companies to come to Zanzibar.
Katika ujumbe wake, Balozi Shan ambaye amewahi kuja Zanzibar katika ziara zake mara kadhaa ameambatana na afisa mkuu wa uwezeshaji maendeleo endelevu kutoka balozi wa Uingereza nchini Tanzania, Bwana Tim Green. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.